Spirit infills, huwa anajaza. Kila wakati Roho Mtakatifu yuko tayari na huwa anaangalia muumini ama a believer ambaye anamwamini Mungu na anatamani Mungu na anapenda Mungu, anamjaza, anamuongezea neema, anamzidishia neema. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The other thing is that he empowers a believer's life and service. He empowers, hiyo nitakuja kufundisha baadaye. I'm only touching as points. Baadaye nitaweza kuingia katika yale ambayo nilitamani kuongea kuyahusu. He empowers a believer. Na ni vizuri ujue hivyo. Empowering inamaanisha kwamba ni kuongezewa nguvu. Mwanadamu bila Mungu ni bure, hawezi kufanya jambo lolote. Mwanadamu bila uwezo wa Mungu, he can do nothing. He cannot be able to deliver the service of God. He cannot be able to speak the oracles of God. He cannot be able to manifest the power of God. But with the power of the Holy Spirit, the grace of God can be manifested. Sijui ni wangapi katika hili kanisa wanatamani nguvu za Mungu zionekane katika maisha yao. Mimi ninatamani katika maisha yangu na nyakati ambazo ninaishi, Mungu aonekane kwa njia kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwezekana tusitoke dunia hii bila kujionea matendo yote ambayo Mungu amesema kwamba anaweza kutenda yakitendeka katika maisha yetu. Si tumpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Another thing is that he guides a believer. That is the work of the Holy Spirit. He guides a believer. Mkristo ambaye anatembea kwa mwili na damu, kila wakati anajikuta katika shida, kila wakati anajikuta katika mitego, kila wakati anajikuta katika vita. But a Christian who trusts in the Lord and who prays the Lord always for the empowerment of the Holy Spirit, the Holy Spirit will always guide you. He will guide you. That is why he is the helper. Yeye ndiye msaidizi. Pengine hiyo naweza peana maandiko, unaweza angalia katika Matendo ya Mitume 13, mstari wa 2 hadi wa 4. Tutaweza soma hiyo na itakuwa vizuri. As they ministered to the Lord, Acts chapter 13 verse 2. The Bible says, as they ministered to the Lord